Makofi moja, karibu mbili, Waziri Aden Kipsigis wanaita Twale. Karibu sana waziri.
Asante sana. Watu wa Sigowet, hamjambo? Chamge. Mimi nimefurahi kuja hapa kwa mwaliko wa governor na majority leader. Na huyu majority leader mimi nilimkampenia wakati alikuwa anaingia siasa. Na yeye na Kimani Ichung'wah wanafanya kazi nzuri sana pale bunge wa Senate na National Assembly. Hata mulisikia jana rais akiwasifu. Ni kiongozi ambaye tukihitaji tunategemea katika serikali. Leo mimi nimekuja sababu ya hospitali. Kericho hii iko katika zile kaunti ambaye zinafanya vizuri kwa mambo ya universal health coverage ya rais. Zaidi ya watu 450,000 wamejisajili katika bima ya SHA ya kiongozi wetu, translating to about 69.3%, na iko katika county namba 10. Nilikuwa namwambia governor, kuna mara alikuwa county namba 5, namba 4. Inaonekana kuna county zingine wametia bidii, lakini ziko zile top 10 counties. Nimekuja hiyo hospitali yenu na mimi nataka nimshukuru kwamba huyu governor, hiyo hospitali nimeangalia, kwa sababu records are not altered according to the law and the CEC na madaktari wanajua. Hakuna mama amekufa hapa akijifungua. Pigeni makofi ya hospitali hii. Zero kila mahali, na hata watoto hapa hawakufi. Pongezi kwa wale madaktari wetu ambaye wanahudumu katika hiyo hospitali. I am so proud of the healthcare workers in this facility, Honorable Governor, because juzi mliona rais amezindua kitu inaitwa every woman, every child, every newborn, everywhere. And it is our goal to make sure that we reduce maternal and newborn mortality in our country. Na nimemwambia gavana kujenga hiyo casualty na new maternity and newborn, sisi kama serikali ya national government tutatafuta pesa. Hata nitamweleza rais leo ili wewe pia katika bajeti yako kidogo ukate. Ya pili, mheshimiwa wa hapa, uliniuliza hii KMTC inahitaji watoto wetu wafanye nursing in certificate. Am I right? Hiyo ni kazi rahisi sana. Hiyo nikirudi Nairobi, nimemwambia already principal wa KMTC na Nursing Council, tutakubali watoto wetu wasome. That one I can assure you, September intake utachukua. Nimefurahi kwa vile tumepeleka mashini ya CT scan ya hali ya juu katika hospitali kuu ya Kericho Town. Gavana ameleta ile ya CT scan ya hiyo hospitali, ameleta hapa, lakini nimemwambia tuharakishe. CT scan ni muhimu sana, aiharakishe kwa wiki 3 ili tukue na hiyo CT scan hapa, please. Ya pili, rais amerudia mara mingi sana ya kwamba ukienda dispensary na health center na Part of level 4 kama hapa, matibabu ni ya bure, bora tu umejisajili kama SHA. Na mimi nataka katika hiyo dispensary mbili mlisema mlijenga imefika kiwango cha kuwa health center for approval. Nataka gavana uniandikie barua, watu ya KMPDC wakuje waiangalie kisheria, alafu wafanye hiyo upgrade. Lakini mama, hata sasa katika serikali mwezi iliyopita, na asante senator, jana Senate wamekubaliana na mimi, wamenipatia barua ya kisheria ya kwamba wale wamama watajifungua dispensary na health center, watajifungua na watatibiwa na wataenda nyumbani bila malipo. Zamani kulikuwa na ile tetezi, tulikuwa na governors tukajadiliana. Sasa tumeshuka chini, tumesema kuna pale zingine wamama wako hawafiki level 4. Wakifika level 4 pengine kwao nyumbani ni karibu na health center. Sasa tunataka wamama wajifungue. We want all the women of Kenya to deliver in safe, secure environment in our hospitals under a skilled health care worker. Na mlisikia rais alisema hata mwaka huu tutaajiri nurses na midwives karibu 5,000 ili tutoe kabisa hii sugu, maneno hii ya mama kukufa. Mama akienda hospitali si mgonjwa, anaenda kuleta binadamu mwingine, si kweli? When a mother goes to a hospital to deliver, she is not a patient. She's coming to bring another life. So there is no way that mother will die. We are investing in blood in all our counties, and we are working with the county governments. We are investing in the commodities required for safe delivery. We are investing in all that is required to reduce maternal and newborn mortality rate. So watu wa Kericho, pia nataka nimpongeze gavana huyu. Hawa watu wangu, watu wetu wa CHP, hawa watu wa CHP wanafanya kazi mzuri sana. And you are among the very few governors who pay them. Kwa sababu mimi kila mwezi mimi nalipa yangu. Lakini kuna mali ingine magavana wanakuwa na arrears. But at least the governor of Kericho pays all his CHPs. Lakini uzuri gavana, mimi nimeweka pesa katika budget hii. Na nataka gavana nisikize vizuri. Mimi nimeweka pesa na wewe uweke pesa. Hawa CHPs kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 watakuwa na SHIF. Watakuwa na ile bima ya afya ya Social Health Insurance Fund. So mimi nalipa nusu yangu, nimeweka kwa budget. Yako pia weka kwa budget. Ili hawa watu wakienda hospitali, hata kama ni Kericho, hata kama ni Nairobi, hawa wako ni frontline healthcare workers wetu. Ni watu muhimu sana. As they take care of the health of the people, we must take care of their health. So all the 7,000. Na pia tumeweka pesa kwa budget kupitia rais, ili ile kits yenu naona ime expire kidogo. Mwaka huu tutawapatia new kits. The new kits has been factored in the budget na mheshimiwa mjumbe wa National Assembly na mjumbe wa hapa, asanteni, pesa mmekubali. So leo asubuhi nikitoka niliangalia hesabu ya wale wa Kenya wamejisajili na SHA. Wako 31.5 million Kenyans. Katika ile NHIF hatujafikisha hata 7 million. That is a world of difference. NHIF ambayo ilikuwa tangu dunia imeanza imeregister only 9 million. 18 months ya SHA we have registered 31.1 million, 31.5 million. Manchi za Afrika, Ghana, Malawi, Namibia, Angola wako hapa Kenya wanajifundisha mambo ya universal health coverage ya Rais Ruto. Rais Ruto ni ile rais pekee pekee ambaye tangu Kenya imeanza, he is campaigning based on his manifesto. Yale ameahidi watu ndio anasema muniangalie nimefanya ama sijafanya. Alituahidi atatupatia bima la afya ya bure ya UHC, ndio ile 31.5 million. Amesema mimi nitaleta affordable housing kila mahali Kenya ukienda, hata ukienda Wajir, estate kubwa ni affordable housing na hostels na markets. Alikuja hapa akawaambia wamama, hamwezi kunyeshewa mvua, hamwezi kukaa kwa matope, nitawajengea markets. Amejenga hakujenga? Amesema atabadilisha mfumo ya elimu ya nchi yetu na ataajiri walimu. Mara ya kwanza tangu dunia imeanza, walimu 100,000, 100,000 have been recruited. Miaka. Shida pekee Ruto amefanya, makosa pekee, wacha niwaambie nyinyi, ile makosa pekee Ruto amefanya, the only sin he has committed ni kupeleka maendeleo kila mahali Kenya. Hakuna makosa mengine alifanya. Amepeleka maendeleo kwa North Eastern, amepeleka maendeleo Nyanza, amefanya waziri wa kwanza wa fedha Mjaluo, amepeleka maendeleo Western, ameleta Rift Valley, amepeleka Coast. Anaambiwa, wewe kijana Ruto, mbona unapeleka maendeleo kila mahali? Lakini tunamwambia rais, peleka maendeleo kila mahali, na ikifika siku ya kura tutakulipa sisi. Sisi watu wa North tumeamini. Sijuzi tulikuwa Madaraka Day Wajir, wakatukejeli wakasema hawatajaza watu hawatajaza stadium. Asubuhi saa 12 mliangalia stadium, tulijaza na ngamia ama binadamu? Tulijaza na ngamia ama binadamu? Hawa watu hawache madharau. Unajua, wacha kwambia, hii Kenya haitaendeshwa na madharau. Hii Kenya haitaendeshwa na matusi. Hii Kenya ni ya sisi wa Kenya zote, tukiheshimiana. Ukiangalia wale walihangaisha Moi ndio tena wanasanyana. Mwangalia kwa TV. Wale walihangaisha tu Moi wanasanyana. Sasa mimi nauliza, hii watu walikuwa wapi wakati ya Kibaki? Walikuwa wapi wakati ya Uhuru? Ama mimi nasema maneno mengine? Kwa sababu leo ndio mimi lazima niongee na watu wa Kericho na Bonde la Ufa. Wale walihangaisha Moi sasa wamesanyana, hata wengine wameretire, wamerudi kutoka retirement. Unaona hao kwa barabara, unaona hao kwa polisi, ati sisi tunataka maandamano. So unauliza, okay, hii ni sawa, lakini mlikuwa wapi wakati ya Kibaki? Na mlikuwa wapi wakati ya Uhuru? Kwani tena mlifufuka jana? Lakini wote Bonde la Ufa, wacha niambie nyinyi. Si nyinyi mnajua mimi rafiki ya si mnajua hivyo? Si mnajua hivyo? Mulitukana mukafanya kila kitu mbaya kwa huyu kiongozi wetu. Hatuwezi kubali saa hii mfoje akiwa rais. We will not agree.
Unanisikia? You humiliated him, you despised him, you did all the bad thing to him when he was the deputy president. Tukanyamaza. You will not do when he is a commander in chief and the president. Na unajua waziri anakubaliwa kupiga siasa. Mimi kwanza kuanzia next month mimi navaa jazi ya UDA. Sasa sha nimenyorosha na nyorosha nyorosha kidogo ikikuwa sawa. Hii wanaume hawa. Tutakutana. Tutakutana na hawa. Tuwezi kubali madharau. See, I have told you. Vile Moi alidharauliwa, ndio huyu pia anadharauliwa. Vile Moi alidharauliwa. Na nyinyi mkue, we must mkue united, eh? Watu wa Bonde la Ufa, watu wa Kenya tuna sisi tuko na macho. Amejenga stadium zaidi ya 30 tangu the last stadium ilijengwa na Mzee Moi hapa Kasarani. Leo vijana wetu kila mahali wako na stadium. Leo anajenga barabara mpaka stadium ya Mheshimiwa Raila ya Talanta. Amejenga mara ya kwanza, sisi hatukuwahi kuona barabara kwetu. Anajenga barabara ya 750. Hata anaulizwa, wewe mbona unapeleka Madaraka Day huko Wajir? Unasikia nyinyi watu wa Bonde la Ufa mnanisikia vizuri? Jamii ya Kipsigis mnanisikia vizuri? Sasa nyinyi lazima mkate kikura na kipande. Mnanisikia? Mnanisikia vizuri? Mkate nini? Kitambulisho mpate na mpate kura. Wanaume waone ana kwa ana. Jana PHC governor na senator is here. Primary healthcare pekee SHA jana ililipa 2 billion. By end of next week SHA will pay 14 billion. Mtu mwingine juzi anasema ati SHA itakufa kwa 6 months. Unajua shida ya Kenya na makosa ni mimi na huyu Cheruiyot. Tulipatia kazi mtu ambaye alikuwa one term MP. Hata afadhali mimi nilikuwa four term MP. Afadhali mimi nimekaa 20 years. Mnasikia? Watu wanatuambia ati kuna demonstration. Mimi nataka pia Matiang'i, na wanasikia vizuri, Matiang'i na Uhuru pia watuambie tarehe ya kutoka nje kwa vile ile watu waliua wakapiga wakatupa maiti yao huko River Yala na huko Tana River. Na mimi niko na list. Kwanza jamii ya Waislamu ndio waliwaua sana wakitumia mambo ya terrorism. We have the list. We can bring those mothers to Uhuru Park. Unajua hii Kenya ni nchi nzuri, ni nchi ya amani. Tunataka viongozi wajichunge sana. Nchi yetu ni iwe nchi ya amani. Nchi nyingi zimeenda zimeharibika sababu ya matamshi ya ukabila, matamshi ya kuchochea. Wewe unasimama kwa jukwaa unatukana ofisi ya rais. I mean, can you imagine? Kwa kanisa unaenda, kwa mazishi unaenda, unatukana rais pamoja na ofisi yake. Hiyo si ni madharau kubwa sana. Imewahi kutendeka Kenya hii? Kwani huyu rais si mtoto ya mama? Si nyinyi mko tayari? Si nyinyi mko tayari? Na mimi Sitaki maneno ya kuniambia ati tayari. Wangapi wanasema two term? Basi. Lakini watu wa Kericho, mtaka niwahakikishie kwamba muko na marafiki na muko na Wakenya, na hatuchagui William Ruto kwa sababu ya sura. Yale ambaye ametuahidi kama Wakenya, kama ni afya, kama ni manyumba, kama ni barabara, kama ni reli, kama ni elimu, kama ni stadium, yote ametimiza. We will elect President William Ruto based on his track record. Hatumchagui William Ruto kwa sababu yeye ametoka bonde la Ufa. Hatumchagui yeye kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Tunamchagua Mheshimiwa William Ruto kwa sababu ile kazi alipewa, ile kazi aliahidi, alifanya ama kufanya. Tena alifanya kwa miaka 3. Hii UHC, hii Universal Health Coverage, mimi nilikuwa around, nilikuwa na Uhuru. Tulijaribu na Kisumu, Machakos, Isiolo na Nyeri. Ikafika mahali Uhuru akasema hii kitu haiwezekani. Housing tukaanzisha, Uhuru akasema haiwezekani. Fertilizer tukamwambia teremsha bei, akasema haiwezekani. Ile iko ni wivu. Unajua maana wivu? Uhuru na grupu yake wako na wivu. Wivu sana. Wanashangaa miaka 20, miaka 10 ile kitu wameshinda kufanya. Huyu kijana William Ruto ameifanya kwa miaka 3.5. This is where the problem is. This is where the problem is. Na sisi wa Kenya tumerefuka sasa. Na I want to tell you, si tumeshinda hiyo Malava. Si baya leo tumeshinda zote. Muone hiyo Ol Kalou. Ah, hata fumbi sana hiyo mtu. Hata sasa amesema ati anaenda leave. Unaenda leave kufanya nini? Si uende Ol Kalou. Si mlisikia juzi alisema ati anaenda leave ya 45 days. Ati nani unatafuta unaenda leave na wakati tunakongojea Ol Kalou. So nyinyi watu wa Kericho, nyinyi mko na viongozi wazuri. Huyo kijana halali anaenda wapi? Moyale, anaenda Marsabit, anaenda kila mahali. Kwa nini anaenda kutafutia rais kura? Na hata leo aliponiambia kuja kwa hii function ya bodaboda na hospitali, mimi nilikuwa na haya, kwa sababu yeye na gavana, yeye amekuja huko kwetu zaidi ya mara 20 kuchangia wamama na vijana. So please, mimi kazi yangu ni mambo ya afya. Nimekuja na Dr. Choro ya UHC. UHC, you should have no worry. The governor is here. As I was sitting here, the chairman of the Council of Governors, the chair of health, Mombasa governor, have called me. Pesa tumeweka 9.6, 9.8 billion. Rais ametoa amri, tunakaa chini. July, sisi county government, National Treasury, CRA, tutakaa chini. Kuna makosa kidogo ilifanyika bunge, tutarekebisha. I want to assure UHC staff, the president has given directive, and when the commander-in-chief gives directive, nobody else can countermand his directive. So nyinyi UHC muendelee na kazi. Yeah. Muhimu ni pesa imewekwa. The rest ni kuongeongea. Na mimi sina kazi nyingine, Monday nitakalia hiyo. But nobody can countermand the directive of our president. And President Ruto has told us, as the Council of Governors, the Ministry of Health, the National Treasury, we sit together and CRA and resolve the small outstanding issue. Governor, si niko sawa? Si ndio hivyo? Yeah, hata tulikuwa na Governor Lusaka jana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante waziri. Sasa tunataka tu kuomba tumalize kabla ya